Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa oye!
Eh bwana, vipi? Ehe, niambie.
Karibu mkuu. Hapa tupo na sisi tumeshiriki na tunaendelea kushiriki.
Uko vizuri, uko vizuri.
Kwa hiyo
NSSF mbona amebana hapo pale? Wanakusaidia.
ni mdau wetu.
Ana ajenda na Saidi huyu.
Tuna mambo naye, tuna jambo naye. Kwa hiyo mkuu, si cha kufanya leo, zawadi yako taarifa ya dawa za kulevya 2020 na kipeperushi, kaisome uone Tanga kukoje.
Mko vizuri, mko vizuri sana. Haya.
Zaidi tunaomba muweza satellite usisitize na mamlaka wafungue ofisi Tanga. Hata zone office Mwanza tayari, Dodoma tayari, Mtwara tayari. Tuombee mkuu tupate zone ili mambo yaende vizuri zaidi.
Leo
Na
Alhamisi njoni ofisini.
shukrani.
Jina naitwa Faith Eberhard Mgaya, ni social worker wa taasisi inaitwa Gift of Hope Foundation. Sisi tunadili na kuelimisha watu kuhusu madhara ya madawa ya kulevya. Tunatoa ushauri, pia tuna kituo cha tiba kwa matibabu ya dawa, pia tuna sober house. Yeah. Pia mimi kazi yangu kuelimisha watu, kutoa counseling na pia kuwa link kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Kama mtu anatakiwa kwenda kwenye matibabu ya soba au hospitali kwa ajili ya methadone, hiyo ndio kazi yangu kubwa pia. Wanawake pia leo, kwa sababu ni siku ya wanawake duniani, tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha wanawake madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu wanawake ni kila kitu kwenye jamii. Mwanamke akishaathirika na madawa ya kulevya, jamii pia inakuwa imeathirika. Mwanamke akishatumia madawa ya kulevya anaishia kujiuza, kwa sababu hataweza kwenda kwenye kukaba kama wanaume na vitu vingine. Kwa akishaenda kujiuza anapata madhara ya ukimwi. Pia akiwa mjamzito anatumia dawa za kulevya inamwathiri pia mtoto, anaweza akajifungua mtoto njiti, pia mtoto akazaliwa akawa na addiction pia.
Kwa majina naitwa Veronica Zabroni, ni mwelimishaji rika kwa vijana walioathirika wa madawa ya kulevya. Napenda kuelimisha wanawake wote wanaotumia madawa ya kulevya na wasiotumia.